Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, kuweni watulivu. Mwenye maoni ya kuweza kusaidia vizuri kuivusha nchi yetu, uwe uko sekta binafsi, uwe uko ndani ya serikali, tunakukaribisha. Tutaendelea kukaa vikao vya aina hiyo vya kutathmini na kutengeneza mapendekezo ya kila hatua, tuchukue kitu gani, tuchukue hatua gani ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, bidhaa zinapatikana tena kwa gharama ambazo wananchi wanaweza kumudu. Ni kweli patakuwepo na kupanda kwa gharama za hizi bidhaa, kwa sababu ni dhahiri haiwezi bidhaa ya aina hiyo ikaadimika dunia nzima, bima zikapanda dunia nzima, bei zikapanda kwenye chanzo, halafu hapa tukawaambia hapa hazitapanda hata kidogo na kwamba zitashuka. Hiyo itakuwa ni kudanganya, na mimi nisingetamani kudanganya, hasa hasa nikiwa tu nimetoka kwenye ibada na baba zetu wametuombea hapa, wamefanya dua hapa. Ni kweli kutakuwepo na madhara ya jambo lililotokea duniani, lakini niwahakikishie serikali iko macho, na si tu macho kuangalia, tuko kazini, tunafanya tathmini ya kina kila wakati ili hatua zinazochukuliwa katika kila muda mwafaka ziwe hatua stahiki na endelevu mpaka tuweze kuvuka katika jambo hili.